Tajiri anaomba umtaje yeye ni nani, jina lake, ambaye amefanya surprise hii yote. Jina moja tu au mawili au lile ambalo unapendaga kumuita mkiwa wenyewe. Ni nani yuko mbele yako hapa ambaye amefanya surprise zote, amenunua iPhone 14 Pro Max, amelipia keki na vikorokoro vyote vya kufanya kwamba ufurahie siku yako ya kuzaliwa. Anaitwa nani? Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Mpaka nimesikiliza wito tujue, je, ni nani anafanya nini? Nani anapendwa kati ya sisi? Shangae mimi napoteza muda au shangae anapoteza muda?
E bana, shukuru hapa tunataka tujue kati ya brother hapa na brother hapa nani anapendwa na Waridi. Bwana brother, we mpango wako ni upi sasa? Kesho ndo siku yake ya kuzaliwa, umenunua simu iPhone 14 Pro Max, mwisho wa siku umegundua unapigwa. Brother hapa alitaka kuandaa jezi ila yamegaili kidogo, ila keki umesema tayari ulilipia.
Yaani bro tayari, yani tayari.
Sawa, wewe unataka tufanye nini ili tujue, ili tupate mwafaka wa hili jambo?
Target yangu ya kwanza kabisa, siku ya birthday awepo mwamba, niwepo mimi, alafu yule mwanamke we kama surprise. Before kumpa gift awezi kumtaja yupi anampenda.
Wewe ulimwambia kama utamfanyia surprise, mwisho ukasema surprise, kumbe ulishamwambia.
Hapana, hapana, kwa sababu hii issue ya kusema kwamba nitamchukulia simu ilikuwepo katika mipango yangu mimi binafsi.
Lakini alikuwa hajui.
Hapana,
Hapo hiyo ndo vizuri sasa.
alikuwa hajui kabisa.
Na wewe vipi, alikuwa anajua kama una surprise yote ya kumfanyia hiyo kesho?
Yaani kwamba bro, yani surprise ya keki hicho tu kwamba aliniambia tu kwamba kesho ni birthday yake, nikasema kwa kuwa ni mpenzi wangu nitamfanyia kitu ambacho kitakuwa ni kwamba ni surprise kwake, hajui ni chochote. Lakini kwamba aliniombaga jezi nikasema nitampa. Sio leo bro. Ila sijaambiaga ni tarehe ngapi. Ndio.
Brother, unaishi Mwananyamala.
Yeah, of course.
Brother, msio unaishi Tegeta.
Tegeta bro.
Huyo mwanamke anaishi wapi?
Anaishi Segerea Tabata.
Tabata Segerea.
Ndio.
Kwa maana yake hapa kesho ni birthday yake, si ndio?
Of course, kesho.
Wewe umeandaa iPhone 14,
Nampelekea iPhone, ila kama mimi nitakuwa mpenzi wake iPhone.
akikutaja maana yake amechukua.
Of course, kama ananipenda kwa.
Wewe tayari hela ya jezi ipo maana yake, ila tu umecancel order na keki na vitu vingine, akikutaja anapatiwa.
Kabisa bro.
E bana, kuna maandalizi mbalimbali yamefanyika hapa kwa ajili ya huyu dada. Je, nani atatajwa kati ya hawa mablaza wawili? Mimi walinitafuta na mimi nikamwambia mimi napenda kuona wasaliti wakiumbuka kwa sababu mimi ni kiboko ya wasaliti. Nitashirikiana nao kwenye hili mwanzo hadi mwisho, maana sasa si issue ya kesho.
Ndio bro.
Na kuashiria kama upendo unaenda kuvunjika, mimi kesho nitavaa hivi hivi. Nitavaa hivi hivi nyeusi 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 nyeusi, maana itakuwa vizuri mno. Endapo kama dada akikosa ndio itakuwa sasa majonzi. Ehe, huwa jeusi. Brother, una kipi cha kusema sasa? Cha kumwambia mwamba hapa.
Kwamba yeye kama mwanaume, sawa, na mimi kama mwanaume, lengo letu liko katika sehemu moja tu. Yule mwanamke kashasema ana mimba, sawa. Ule ujauzito nataka kujua kwamba
Hilo nimesahau kuuliza. Wewe unajua kama mwanamke ana ujauzito?
Najua kabisa bro.
Na alikwambia ni ujauzito wako?
Yes kabisa. Na tushapanga mambo mengi kwa sababu ilikuwa ni kitu cha kunishtukiza, nikaongea naye vizuri, tukapanga mambo mazuri, akaniambia na ujauzito wangu wa mwezi mmoja na nahudumia vizuri sana bro.
Na wewe unahudumia?
Of course, kwa sababu natarajia kuitwa baba.
Alo jamani, dunia ina mambo. Sasa sikia, mimi hapa naona tufanye kitu kimoja kwa sababu mimi pia nina majukumu mengine hapa na maabara ya mahusiano kwa pia kuna watu wananisubiri. Naomba tuachane hapa. Alafu kesho tukutane eneo la tukio. Je, tukutane mchana, jioni au usiku? Muda gani utakuwa mzuri?
Eh bwana, mimi nahitaji usiku muda kama huu kwa sababu nitakuwa free, nishatoka kazini na yeye of course yeye maana yake mchana ukisema umwedicate mchana inakuwa ngumu sana. Ndio maana mimi mara nyingi nikimtafuta nyumbani kwangu anakujaga usiku.
Kwa upande wako blaza, wewe unaona muda gani kesho tukalifanya hilo tukio?
Kwa sababu mimi pia kazini natoka kwenye mida ya saa 1 hivi. Kwa hiyo atanitafuta huo muda, atapanga sehemu, tutakutana.
Yaani yeye ndo atapanga?
Hapana. Yaani bro, kwa sababu mimi nina Yes.
Blaza. Kwa hiyo blaza wewe ndo utapanga au tuende tu nyumbani kwake moja kwa moja?
Itapendeza.
Yaani tuende Tabata.
Of course, yani tutoke kama crew hapa, tutoke twende Tabata, then wewe wedicate, sisi tukiwa tupo, yupi atakayechaguliwa Kwa hiyo itakuwa issue surprise, ila tutaenda wote huo usiku.
Bana, sasa hapa tukutane kesho. Ua jeusi litaenda kutaradadi eneo husika. Na mimi nitakuwa pale kama mjumbe tu wa kukuonesha nini kinajiri Tabata Segerea. Tabata Segerea. Brother, una moyo kweli wa hili unaolifanya, usije ukawa hapa una nani kumbe una majonzi ndani.
Bro, mimi ni mwanaume. Sasa kwa swala ambalo limetokea, wacha iwe.
Brother, kwa upande wako una moyo?
Yeah, kwa sababu mimi mpaka kujaribu kuongea na bwana huyo, lengo langu kubwa kufanikisha hili jambo. Kwa hiyo moyo ninao, nia ninayo, thabiti na nitatenda kesho.
Nani atatajwa kati yao na nani anapendwa kwa dhati ya kweli na huyu binti? Mimi sipo upande wowote hapa na ndio maana nimekaa katikati. Kesho tutaelekea pale Tabata Segerea kwa kina binti. Brother hapa ana iPhone 14 Pro Max kama surprise, lakini anataka atajwe. Na brother hapa ana keki na zawadi zingine na yeye anataka atajwe. Nani atatajwa? Mimi sijui. Sasa hapo tukutane kesho. Kesho tutamaliza hili jambo. Nyuma kamera ni meneja Selenge, the king of visualize. Tuko pamoja, usisahau kusubscribe to my YouTube channel, lakini kunifollow to all platform kama Ivan17, namaanisha Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Snapchat. Now nimefungua WhatsApp channel. Make sure unanifollow, lakini unamfollow pia meneja Selenge katika platform zake zote. Bwana, ayawi ayawi yamekuwa na leo ndio ile siku ya happy birthday au ni siku ya birthday kwa mwanadada Waridi, na hapa nipo na wapenzi wake wote, nipo na Amuba, si ndio?
Ndio.
Lakini pia nipo na Jolam.
Jolam Jolam.
Sasa Jolam yeye ana zawadi ya iPhone 14 Pro Max kwa mpenzi wake huyo Waridi, endapo akimtaja. Hiyo unaweza kaionyesha kidogo hiyo hapo, au sio?
Yeah, of course.
Bonge la zawadi.
Ila kama akinitaja.
Sawa. Lakini pia Muba ana zawadi ya keki kwenda kwa mpenzi wake Waridi endapo akitaja au hata usipotaja.
Ah bro, I say mimi akinitaja tena nitampa zaidi na zile zote ambazo nilikuwa bado sijampa atafurahi, lakini ila asiponitaja na cancel.
Lakini kukumbusha tu zile chatting ambazo tulizisoma kule kwenye kulikopita kule zilikuwa za huyu jamaa alimwahidi binti atampa jezi. Sasa ile ahadi vipi? Maanake kama usipotajwa ile ahadi haikamiliki.
Ah bro, ile kwanza nisha cancel kitambo kwa sababu ukiangalia the way kwamba nilivyoongea na yule jamaa bro, kwamba akasema ni bwana wake, si ndio? Kile kitu kimeniuma sana, ikabidi ni cancel, lakini kutokana na nimesha booking kabisa, nimeshalipia kila kitu, haina haja. Akinitaja ataenjoy zaidi bro.
Nikukumbusha tu tunaenda nyumbani kwa binti bila taarifa, hajaambiwa chochote na sisi of course hatumwambii chochote kuhusiana na hii safari yetu ya kuelekea huko. Lakini tutafika tu kwa kustukiza na tutamfanyia surprise, tuone nani atatajwa kati yao, au sio?
Ndio bro.
Bro, fresh.
Fresh.
Hakuna majonzi, hakuna sijui maumivu, hakuna mtu kulalamika.
Yeah, kikubwa kwamba tuone nani anapendwa na nani atakayekuja kuitwa baba.
Bana, make sure umesubscribe to my YouTube channel. Elekea nyumbani kwa shemeji yetu. Tupo mitaa ya Tabata Segerea. Tunapeleka hii surprise. Binti amewachanganya wazee, wazee wamekubaliana, wamekutana, wamewasiliana. Bwana, sijui nini kitatokea. Make sure tu umesubscribe to my YouTube channel, lakini pia umenifollow. Tunaelekea nyumbani kwa kina binti. Nani atataja kati ya hawa mabrother wawili hapa? Tutaenda kujionea huko.
Kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako. Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako. Penzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, siyataki tena.
Bana, tumefika au tumekaribia nyumbani kwa kina shemeji yetu. Tunachoomba Mungu tu mambo yote yaende salama. Kikubwa jamaa alimpigia, umesema ulimpigia akasema leo atakuwepo tu nyumbani.
Ndio bro.
Na wewe ulimpigia akasema atakuwepo nyumbani.
Yeah.
Bana, tupo mitaa ya Tabata Segerea na tunaelekea kwa muhusika. Kwa hapa kwao ni wapi?
Ah, tunaenda mbele kidogo tunaingia.
Sasa hapa itabidi nyinyi kuna sehemu mjifiche, tusiende kichwa kichwa, tunajua mitaa yake afu.
Ndio.
Sasa hapa mniongoze maana mimi sipajui.
Bwana, mbona mitaa uswahilini sana huko? Eh?
Uzuri kwamba yeye kikubwa hapa anaishi, kwamba sisi tunachojua kwamba
Kikubwa anaishi. Ngoja kwa watoto taratibu kaka. Kwa wapi kwa?
Ya hapo tunaingia tu.
Ah, sawa. Wapi?
Ya tushafika.
Ah, sasa hapo twendeni kwa akili, twendeni kwa akili hapo, twendeni kwa akili. Twende. Ngoja nitangulie mimi. Chumba kipi?
Hicho hapo dirisha hilo hapo.
Hiki hapa. Wao sisikia, simama hapa. Simameni hapa. Simameni hapa. Oya. Kaka inakuwaje?
Wala vipi?
Fresh.
Fresh.
Wa chumba cha Waridi ndio hiki hapa.
Eh, ndio iko eh.
Itakuwa yupo?
Atakuwa yupo eh.
Yupo?
Eh, nadhani mkiingia ndani hapo mtamuona.
Ah, sawa. Sasa sikia, tulieni hapo hapa wanangu. Nipe hiyo mizigo. Nipe mizigo. Nipe mizigo. Eh bana, nishachukua mizigo yote naelekea kupeleka. Oya, sasa msikia, msije mpaka niwaite. Msije mpaka niwaite. Kwa hiyo njoni msimame kwa hapa hivi. Njoo msimame kwa hapa. Odi. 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 Asante. Mambo?
Poa, karibu.
Kama kawa.
Fresh.
Samahani bwana, mimi ni mfanya delivery wa supplies. Nilikuwa naulizia chumba cha mwanadada mmoja anaitwa Waridi.
Waridi. Ukimwona unamjua Waridi?
Mimi simfahamu kwa sababu mimi nimetumwa tu nilete mzigo, na sijua ni naye.
Ni mimi.
Ah, wewe ndo Waridi? Eh bwana, huyo ndo Waridi. Happy birthday tu.
Asante.
Sasa mbona happy birthday yenyewe imeenda kinyonge sana?
Amna. Asante. Ila nilikuwa najua kama mpenzi wangu ataniletea hicho.
Sasa umejuaje kama ameleta mpenzi wako? Maana hata sijakwambia kama nimekuletea nini.
Hakuna mwingine wa kuniletea zaidi ya wewe unayemjua.
Au sio? Sasa mimi kwa naomba utoke ndani tuje kwa hapa maana siwezi kuingia ndani, si unajua? Eh bwana, uzuri dada anajua kwamba ameletewa zawadi na mpenzi wake wa maisha yake.
Wa ndoto.
Wa ndoto. Sawa bwana. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.